Ninaitwa Allen Leander Lengasiku, ni mkazi wa kijiji cha Kyimo na ni mzawa ndani ya Kyimo. Kama mnavyoona waandishi wa habari, tuko kwenye kivuko ambacho kinahusu mto Nkuka. Ni kivuko maarufu kwa wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari yetu ya Kyimo. Jambo la kwanza ni shukuru wadau. Nikizungumzia wadau ni pamoja na baadhi ya viongozi, wananchi kiujumla kwa kushiriki zoezi hili la kuandaa hiki kivuko. Lakini zaidi nimshukuru ndugu yangu, mtoto wetu, kijana wetu Eliurd Mwaiteleke aliyefadhili. Kama mnaona kuna mbao hapo na misumari inaendelea kupigwa, ni kwa ajili ya mfuko za pesa ya kijana wetu Eliurd Mwaiteleke. Binafsi nimtakie baraka njema kwa Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kufanya hili zoezi, yeye ametuwezesha kwa 100%. Lakini nisimsahau mheshimiwa mwenye jimbo la Kyimo. Ninaposema jimbo la Kyimo ni mpaka Kibisi, Katabe, tunashirikiana nao hiki kivuko kuvuka kwa ajili ya wanafunzi wa shule za sekondari. Hivyo yeye amewezesha kwa 100%. Namtakia baraka njema kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia nisiwasahau waandishi wetu mliokuja kushuhudia tukio, nanyi pia niwaombee baraka njema kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Na bila shaka unavyozungumzia mwenye jimbo unazungumzia mheshimiwa diwani.
Namzungumzia mheshimiwa diwani ndugu yangu Bezi Kikasote, kijana mtiifu, mwadilifu, mwenye hekima za pekee alizojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Anaitwa nani?
Tuko hapa kwa niaba ya grupu la Kyimo yetu kwa ajili ya ujenzi kivuko tulichokuwa tumekubaliana. Tumejadiliana pale, tumepata mchango, tumechangiana, baadhi ya wajumbe wamechangia, lakini tumshukuru pia Mheshimiwa Mwaiteleke kwa kutoa fedha taslimu shilingi 150,000 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko hiki. Lakini pia tuwashukuru baadhi ya wajumbe akiwemo Mheshimiwa diwani na viongozi mbalimbali ambao wameshiriki katika hii hatua ya kukiandaa hiki kivuko. Na huu ni mwanzo, pia kuna vivuko vingine ambavyo tutaviendelea na maendeleo mbalimbali kupitia Kyimo yetu. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Steven Nyondo almaarufu Makanchi, ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Nimeagizwa na mwenyekiti nimletee ujumbe wake kwamba jana toka asubuhi alikuwa mahakamani, alirudi saa 1 jioni, na asubuhi ya leo alikuwa tayari kufika mazingira haya, lakini amepata uzuri. Kwa hiyo aliniambia nifikishie ujumbe huu.
Na unazungumziaje swala la kivuko hiki au daraja hili?
Kwenye swala la hiki kivuko, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wa wadau kuanzia kwenye lile grupu ambalo walilianzisha na mimi walinishirikisha, mimi mwenyewe niliahidi konyagi kubwa, na konyagi kubwa nimefika nayo hapa na nimekunywa kidogo. Ukiona macho kidogo yalikuwa kama yana mawenge, ujue tayari nishapata nilichokiahidi.
Kazi inaendelea.
Kazi inaendelea kama mnavyoona, mimi mwenyewe kama mnavyoona nimeshiriki mwanzo mwisho, pamoja na kwamba niliahidi. Ningekuwa ni kuahidi tu ningeleta na kuondoka, lakini nimeona kwa mazingira yalivyo mimi mwenyewe nishiriki, maana kuna mtoto wangu mwenyewe anasoma hapo Kyimo. Kwa najua hili daraja linamuhusu na nimependa maadimini wa hili grupu, big up sana.